DW Habari za Ulimwengu.
Ukisomewa nami Mohamed Khelef, na tuanze na muhtasari wake. Mashambulizi ya Urusi yameua watu 6 kwenye mji wa bandari wa Ukraine, Odessa. Saudi Arabia imeshindwa kupata kiti kwenye Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa. Na Japan imeitaka China kutoa maelezo ya kina baada ya kile inachosema ni shughuli za kijeshi zinazotia wasiwasi. Habari kamili, tuanzie na Kiev. Watu 6 wameuawa kwa mashambulizi ya anga ya Urusi kwenye mji wa bandari ya kusini mwa Ukraine, Odessa, kwa mujibu wa gavana wa kijeshi wa mkoa huo Oleh Kiper. Watu wengine 11 wamejeruhiwa kwenye mashambulizi hayo ya jana. Gavana huyo ameongeza pia kwamba meli ya mizigo inayopeperusha bendera ya Panama nayo pia imeshambuliwa. Haya ni mashambulizi ya tatu dhidi ya meli za kiraia ndani ya kipindi cha siku 4 kwa mujibu wa gavana huyo. Urusi imekuwa ikijaribu kuizuia njia ya kupitisha nafaka iliyoanzishwa na Ukraine baada ya kuzifungia bandari zote mwanzoni mwa vita vyake zaidi ya miaka miwili iliyopita. Lakini baadaye, kutokana na umuhimu wa nafaka za Ukraine kwenye soko la ulimwengu, nchi zote mbili zilikubaliana kuanzisha ujia maalum na wa kipindi maalum ambacho kilimalizika mwezi Juni mwaka jana. Tangu hapo, Ukraine imekuwa ikitumia njia zake yenyewe baada ya kuzifurusha meli za kijeshi za Urusi kutoka eneo la magharibi mwa Bahari Nyeusi. Umoja wa Mataifa. Saudi Arabia imeshindwa kupata kiti kwenye Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa kufuatia kampeni za makundi ya haki za binadamu yanayolaumu taifa hilo kwa ukiukwaji wa haki mkubwa wa haki za binadamu. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lenye wanachama 193 hapo jana liliwachagua wajumbe wapya 18 kuingia kwenye Baraza la Haki za Binadamu lenye wajumbe 47 ambao hupatikana kwa mujibu wa maeneo ili kuhakikisha uwakilishi wa kijiografia. Baraza hilo lililoundwa mwaka 2006 na lenye makao yake makuu mjini Geneva, Uswisi, huwa linatathmini rekodi ya haki za binadamu kwa nchi zote kila baada ya muda, kuteua wachunguzi huru na kutoa ripoti za matukio ya utesaji, mauaji na upotezwaji wa watu. Nchi zilizoingia kwenye baraza hilo kutoka eneo la Pasifiki na Asia mwaka huu ni Thailand, Cyprus, Qatar, Korea Kusini na visiwa vya Marshall. Kabla ya kupigiwa kura, mkurugenzi wa shirika la Human Rights Watch Louise Charbonneau aliitaja Saudi Arabia kwamba ni nchi ambayo haifai kabisa kuwamo kwenye Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa. Tokyo. Waziri wa mambo ya kigeni wa Japan amewasilisha rasmi kwa mwenzake wa China malalamiko juu ya kuongezeka kwa harakati za kijeshi za Beijing, zikiwemo zile zinazoingilia anga la Tokyo. Takeshi Iwaya alimwambia Wang Yi kwa njia ya simu hapo jana kwamba nchi yake ilikuwa na wasiwasi mkubwa juu ya hali inavyoendelea kwenye bahari ya China Mashariki, likiwemo tukio la mwezi wa Agosti ambapo ndege ya kijeshi ya China ilipita kwenye anga lake na safari ya meli ya kijeshi ya mwezi Septemba kwenye eneo la bahari ya Japan. Waziri huyo mpya wa mambo ya nje wa Japan ametaka apatiwe ufafanuzi rasmi kutoka kwa mwenzake wa China. Taarifa kutoka Beijing inasema kwenye mazungumzo hayo, Wang alimweleza mwenzake wa Japan kwamba Beijing inatazamia kufanya naye kazi kwa moyo mpya wa ushirikiano na maendeleo ya pande zote mbili. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka hapa Bonn. Washington. Rais Joe Biden wa Marekani amemshambulia mtangulizi wake kwa madai ya kusambaza kile alichosema ni uongo mkubwa juu ya jinsi serikali yake inavyoshughulikia masuala ya kimbunga Helene katika wakati ambapo kimbunga kingine kiitwacho Milton kinalikumba jimbo la Florida. Akizungumza kwenye ikulu ya White House amesema kauli ya Trump inakwenda kinyume na maslahi ya Marekani. Trump na wasaidizi wake wanailaumu serikali ya Biden kwa kuto kuchukua hatua mwafaka kukabiliana na athari za kimbunga Helene ambacho kimelipiga na kuliathiri vibaya jimbo la North Carolina na kugharimu maisha ya watu 230. Mgombea wa urais kupitia chama cha Republican amesema utawala wa Biden na mshindani wake kwenye uchaguzi wa Novemba, makamu wa rais Kamala Harris, umeshindwa kuliko hali ilivyokuwa kwenye kimbunga Katrina kilichoua watu 1392 mwaka 2005.
Kimbunga Milton ambacho tayari kimetua Florida kinatajwa kwa kikali zaidi na cha hatari zaidi, kikiwa kimepandishwa kiwango sasa hadi daraja ya tatu. Njamena. Mto Logone ulioko kwenye mji mkuu wa Chad umeanza kufurika kwa kiwango kikubwa kabisa kuwahi kushuhudiwa kwa zaidi ya miaka 30 iliyopita, ukitishia kuongeza hali mbaya inayoandama taifa hilo la Afrika ya Kati Magharibi kwa wiki kadhaa sasa. Taarifa ya serikali imesema kwamba kufikia asubuhi ya jana Jumatano, maji ya mto huo yalishafika ukubwa wa mita 8.18, kiwango ambacho hakijawahi kufikiwa kwa miongo mitatu iliyopita. Waziri Mkuu Ala Mae Halina amekutana na kamati ya usimamizi wa mafuriko kukubaliana juu ya mpango wa kukabiliana na hali hiyo ya kimaumbile ambayo imezikumba wilaya kadhaa, 8 kati ya 10 za mji mkuu Njamena na majimbo 17 kati ya 23 ya Chad. Ofisi ya uratibu wa huduma za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa OCHA inasema raia milioni 1.9 wa Chad wameathirika vibaya na mafuriko hayo. Port-au-Prince. Idadi ya vifo vilivyotokana na mashambulizi ya kikatili ya genge moja lenye silaha nchini Haiti wiki iliyopita imefikia watu 109 huku wengine zaidi ya 40 wakijeruhiwa. Taarifa iliyotolewa leo na mamlaka nchini humo inasema mauaji haya yalitokea baada ya nyumba na vyombo kadhaa vya usafiri kuchoma moto kufuatia genge hilo kurusha risasi kwenye mji wa Port Sonde ulio umbali wa kilomita 100 kutoka mji mkuu Port-au-Prince. Naibu mkuu wa wilaya ya Saint Mark Walter Montas alitangaza idadi mpya ya vifo hivyo kupitia redio moja hapo jana, likiwa ongezeko la vifo takriban 40 kutoka ile iliyotangazwa awali na Umoja wa Mataifa. Mauaji hayo yametokea wakati kikosi maalum cha kimataifa kinachoongozwa na askari polisi wa Kenya kikijaribu kurejesha udhibiti wa serikali ya Haiti, ambako magenge yenye silaha yametoa maeneo makubwa ya mji mkuu na hata mikoani na kumlazimisha waziri mkuu kujiuzulu mapema mwaka huu. Na hatimaye New Delhi, India. Bilionea wa India Ratan Tata amefariki akiwa na umri wa miaka 86 kwa mujibu wa kampuni yake ya Tata Sons. Mpenzi msikilizaji, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Bonn.